Manga, habari mbaya zimenifikia, adui zangu wananikulia.
Kia
I must be cheating nikikudanganya inani.
Kenya Nairobi sana Nairobi, kula nanipea pia nakupea,
So iko hivi, unajua kitu hatusiku, unajua kitu iko hivi.
Ati
Ah ah.
akituletea anakula fea, zote tuna share ama ni aje?
anasema nini? Acha ufale.
Hii message inasema hivi.
Mm.
Ni aje Marcus, kuna kitu nilitaka kuni help alafu ni confidential kiasi.
Yeah. Mm.
Let me go straight to the point.
Uh-huh.
Napenda brother yako na sio jokes. Rumors ziko all over about us and it's true. I feel it in my heart.
Mm.
Hello guys, welcome back to Kito Smart KE Official. Na mimi nasema thank you so much each and every day for your support, endless support. Na mimi naitwa Namu TV, kijana cute na viewers, yani ra ra. Hiyo ndio jina nilipewa. Uki maintain eye contact unapatana na kitu ingine mpaka unashtuka. And niko na my big brother here.
Ati Bobby Chwat. The Marcus by the director, the all everything. The wicked producer.
Huyu ndiye anaweza amua tukue weusi ama tukue weupe.
Ama mkwe weupe ya.
Eh, huyu sasa ndio kusema. Na ako na mambo mingi sana.
So mimi nataka kufanya
Hope mko poa guys, mimi nasema thank you so much for your support. Na before tuambie kitu tunataka kufanya, mimi nasema kama huja subscribe kwa hii Kito Smart KE Official, kindly subscribe tufike 15,000 and tuta appreciate sana for your endless support.
alafu tufanye hivi, like na to love, share.
Share, share. Na tutafurahia. So ukituona hapa tukumefurahia, kuna kitu tunataka kufanya.
Ndio tunampiga prank nyingine ya mwisho.
Tunataka kumpiga.
Tupige ya mwisho kali.
Tunataka kupiga Kito prank ingine. Na hii ya leo itakuwa kali, but sijui itaendaje, but itakuwa kali. Unasema kiboko. But then Kito anajionanga prank master. Si ni kweli? Anajionanga sana.
Hakuna kitu.
Anakuja anakuambia, "Oh, mimi hamniwezi, mimi hamniwezi."
Mbona ufala?
Sisi tunakaa chini tunakachora.
Kitu mimi sioni kitu. Okay guys. Acha tuwaoneshe this time tujue venye tunawapigia hesabu ama ni aje?
Yeah, so guys, stay tuned. Tuanze na wewe mpaka mnasemanga tuanze na wewe na tumalize na wewe. Kama venye unasemanga tunaanza na Mungu na tunamaliza na Mungu. Pia tuanze. So, iko aje na mtu wangu?
Mimi niko fit.
Wewe uko fit?
Eh. Jana nilikuwa mahali kuna dem fulani alikuwa anisumbua akili, si dem yangu, but
Sasa Alikuwa na
acha tu nyamaze hiyo story.
something must kill a man. Marcus na wasichana.
Ah, we. We. You know guys.
So iko hivi, tukiwa hapa na Marcus tumefikiria kitu moja na tumeitoa mahali tumeona nyinyi wenyewe ndio mmekuwa mkisuggest hii kitu sana pale online YouTube about Kito and Becky. So tukaona kidogo na sisi tupime Kito. Mnaweza kuwa mnaongea na kumbe mambo iko hapo sasa. Kumbe hata mambo ilishaanza na sisi hatujui. So tukaamua leo juu wote mnasema ati oh, Kito na Becky sijui wana date ama nini. Na sisi tukaamua tu prank Kito. Tuone kama ni ukweli wana date ama tu ni hizi rumors za mtandao.
Na mtu mwingine by then niliona hapo hivyo kwa comment alisema ati Kito ni bibi ya ati Kito na Becky wanapelekana aje?
Kito ni bibi ya Becky.
Hapana, hapana, si hivyo.
Ngoja, wewe umesema Kito ni bibi ya Becky.
Becky ni bibi ya Kito.
Oh, okay.
Bado ni bibi.
Oh, ni sawa. So tukaamua tukuje kidogo na kaidia tuone naye ata react aje kama ni ukweli ama ni uongo. Buda, nilikuwa ni create message. Nipe simu mimi ni create message zenye tutamuonesha. Hii tumekachora. Yeah, leo tumekachora sana. So hapa nataka tu create kitu. Tuseme tu create kitu, tuseme ni Becky ametutumia. Na amesema bla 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 kuhusu Kito. Alafu sasa tukuje tusomee Kito hiyo message. Tuone na yeye ata react aje. Ama pia yeye anamtaka na hatujui. Wanasemanga mapenzi ni ya watu wawili, that party anaharibu. Wacha tuone itakuwa namna gani. Wah, behind the camera kuna Otis. Otis, kuna siku tutakuoneshana kwa kamera, usijali.
Ah, lakini Otis bi umlipa poa, unajua Kito alipe Otis, ni mimi nalipa Otis.
Wewe uko na pesa.
Okay guys, we are creating the message here. Otis, hebu onyesha hapa hivi tuanze. Create kama message hapa hivi.
Nikuje niandike.
Kama andika.
So, tuko kwa keyboard, tunataka ku create message.
Wacha tu create na hapa hivi.
Hii leo tumekachora, tunataka tu create message. So,
So, wacha tuanzie hapa hivi. Tuseme aha.
Mimi nataka ikuwe ni kama, mimi nataka ikuwe hivi. Ni kama Becky
Amenitumia message, si ndio? Acha ikuwe.
amekutumia message Yaani wewe uambie Kito, yeye ni kama ikuwe ni kama yeye ameogopa kumface direct. Sasa ameamua kukutumia wewe, wewe ndio uambie tutengeneze kitu kama hiyo, si ndio?
Niambie kitu. Yeah, kabisa kabisa.
Twende nalo. Nipe hiyo kazi. Ongea na mafans nikitengeneza.
Okay guys. Leo sijui tutaongea aje.
Nikupee mic.
Nataka kumpiga kiboko leo. Hebu create your message. Huyu kitu anajifanya tena anajua. Hakuna kitu anajua. Naam. Kuja tu create tu hapa hivi.
Oh, kuna hata nikunywe maji kidogo.
Guys, so leo ndo ile siku sasa. Wacha tumpigie prank ya mwisho tuachane na yeye. Ama na Otis. Hapo nyuma tuko sawa? So unajua pia kiatu nilibuy ya wanchuani lakini ina shine.
Alafu after hapo director tukimpigia tu simu nataka utoke na kamera uende, unaona huko mwisho. Uende na huko. Juu hapa najua tu ataona. Sasa nataka after tukimaliza nikimpigia tu hivi simu asema anakuja. Una move na kamera huko. Huko anajua hata hawezi fikiria, juu hata hawezi kuja na huko mwisho huko.
Yeah, but saini sangapi?
Unaanza tu kutuonea. Yeah, si ndio? Sasa ni saa 6 sharp.
Saa shata. So ameniambia anakuja kitu 12:10 hapo hivyo 12 12:10.
Acha nimalizie kuandika. Najaribu kufikiria.
Guys, so mtu anakuja hapa hivi in the next 10 minutes atakuwa kwa mtaa. Tumpige prank nyingine safi sana.
Wewe ongea nao ni create message. So guys, hata hii message na create hata sitawaambia. Nataka pia nyinyi wenyewe.
Umeandika aje? Hebu kwanza tufanye example pia, example pia mafans wajue kwanza tunasema aje?
Pana. Pana, mimi sitaki. Mimi sitaki. Niwasome.
Yeah, tusome tu venye kutaenda.
Mimi nimeandika hivi.
Yeah.
Hi, ni aje Marcus? Kuna kitu nilitaka unihelp alafu ni confidential kiasi. Uko na mic? Confidential kiasi.
Yeah, niko na mic, yeah, ina get.
Let me go straight to the point. Napenda brother yako Kito na sio jokes. Rumors ziko all over about us and it's true. I felt it in my heart. Okay, personally I find it hard to talk to him about it. Ndio maana nilitaka nikutume wewe. You talk to him about it please. Tuambie hiyo ni kali ama si kali?
Yena umekichaza kiazala kiazala.
Ni kali.
Kari, kari mzi.
Sawa, tumpigie simu. Tumpigie simu.
Sawa, fanya hivi.
So,
Amesema in the next 10 minutes hebu mpigie simu. Mpigie tu direct.
Tumpigie simu. Pigie simu tuone itakuwa namna gani. Mpigie simu tuone itakuwa namna gani. Nilika hapo nataka upotee kabisa kabisa.
Otis. Leo tunakachora kama kawaida.
Hello.
Hello, ni aje?
Niko poa.
Eh, buda kwani ufiki?
Nakuja, nimekuwa nakuja.
Oh.
Kwani kuna nini?
Asi unakuja tu, tuko tu hapa hivi, tumetulia hapa hivi juu.
Nakuja huko. Mmefika hapo juu.
Yeah, tuko hapa hivi. Tuko rooftop by the way.
Nakuja, nilikuwa naangalia angalia hii environment ya huku.
Ah.
Eh?
Kwani uko wapi wewe mwenyewe?
Hello?
Uko wapi wewe mwenyewe?
Hello?
Hello, nakuget. Unasikia? Unanisikia?
Hello.
Hello?
Unanisikia?
Eh,
Eh?
jamani kama tuelewane.
Leo naye nikaa nakulanga mera. So guys, wacha ku
Ama hii kitu ita fail, inaweza fail.
kinaweza fail. Ya juzi kuna ile siku karibu anivunje mbavu.
Acha tu wacha tumcall tena tuone.
Hello?
Eh, mzee, kwani network yako ni shida nini?
Network yangu ama yako? Lazima hii simu yako si unaniambia ni kwanga ya nini?
Yani
Ya mkopo.
yako ndio ya mkopo ama yangu? Hebu harakisha kichwa by the way, kuna kitu inafaa tufanye alafu mimi nataka kuishia mahali.
Eh?
Kuna hebu harakisha ukam.
Mm.
Kuna shughuli fulani nataka kupiga mahali.
Is what?
Ha?
Nimefika.
Kuja tu hapa hivi rooftop, harakisha tu kiasi. Guys, guys. Guys, sasa tumungoje. Naam. Naam, kuja, kuja, kuja. Naam, naam. Naam, kuja kwanza. Kuja.
Ona tufanyaje? Tufanyaje?
Amesemaje?
Tufanyaje hapo?
Sasa hii juu mimi niko na nguo ya black.
Tuiweke hapo hivi.
Ah, tusiweke hapo.
Wacha tuiweke.
Mimi sitaki tuweke. Juu mimi niko na nguo ya black. I think nikiweka anaweza jua kweli. Nikiweka hivi. Nikiweka hivi. Haiwezi jua sasa tafikia tu. Hapana, hii anaweza jua.
Anaweza chukua. Situiweke tu somewhere alafu tumfinye tu hapa hivi chini.
Na nikiweka hii kitu hapa haiwezi jua. Hapa haiwezi jua, sina kaa tu hivi, haiwezi jua.
Atajua. Kama hapa hivi atajua.
Sasa tuweke wapi?
Acha tuifinye hapa hivi. Atajua, acha tuiweke hapa hivi.
Sasa si tumlete aongelele hapa.
Akuja tu tumweke tu hapa hivi.
Aongelele hapa, si ndio? Acha tuweke hapa. Aongelele hapa. Tutamleta mpaka hapa.
Fanya hapa hivi kwa sababu. Wote tuko sawa. Tufanye hivi, cheki
Hapo hawezi jua. Sasa tunataka tumlete mpaka hapa.
Mpaka sisi tuamlete
Sasa tukae tu hapa. Songeza tu nyuma.
Wote tusongeshe tu nyuma kidogo tu anakaa.
Nataka uifiche vizuri, uifiche asione. Ai, kafiche hapo, kafiche hapo, hapo hawezi ona kitu. Hapo hawezi ona. Si amejificha kwa ile kitu fulani, kwa ile kitanka. Hapo hawezi ona. Haina ngoja. Kwani ni manga tu mimi sisi kwa
Okay, cheki. Naam. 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 Naam.
Yes.
Anakuja in time, hebu kama.
Naam au ni naam? Unajua hizi ni vitu viwili tofauti.
Naam, naam.
Naam, mpenzi msikilizaji, na kuna naam.
Sema hebu tulie.
Nasema anakuja. So mimi nataka akuje hapa.
Sasa tutulie tu kwanza.
So guys, hizi mama hiki tumeficha hapa hata watu ni mangu. Buda, nasikia niko manjaa bana. Kito naye anaekanga mtu tu njaa hata mtu anashinda.
Bani simuende mupike, mimi niko na bibi wa kuwapikia. Hai sasa. Wewe ni juu ya mattress. Uko namna gani? Unaota jua juu ya mattress.
Ni kujibarizi.
Jua juu. Eh? Unajibarizi? Unataka tu kukaa chini?
Mattress iko siku.
Unataka kukaa chini?
Awe Kito na wewe unapenda makelele mingi, sasa usingoje, siwachane na yeye kwanza.
Ukae hapo chini basi. Anasema anataka kukaa chini.
Achana na yeye kwanza.
Huyu ni best yangu.
Ona cheki, nataka kukimbia mahali by the way.
Wewe, si wewe ni best yangu?
Tulijuana ukiishi wewe.
Eh, tulijuana na huyu nikiishi West bwana.
Huyu kumbe ni mkora.
Nikiishi West tulikuwa tunajua.
Ukiishi wewe ulikuwa unajuana na huyu.
Kito bana, wewe na hata Kito sometimes ukikuja unakujia mtoto na kitu ka baridi.
Kabisa.
Na wewe unatembeanga tu hivi hivi hata mtu anashindwa sasa.
Kitu kabisa. Leo kuna jua man.
Hapo naona kuna.
Hii jua ni mingi sana.
Ndio maana nimeona unaona hii side ya gate kidogo kuna venye at least iko better. Sasa Kito.
Kuna mahali mtu anaweza kaa.
Haya hapa tu ni kusimama tu labda tu unaona
Tutakaa hapa hivi hata pia mimi nataka kuenda.
tunajaribu kujishikilia tunaweka kapost tu pole pole. Sasa Kito.
Eh.
Mimi hata bana nilikuwa nakuita kidogo bana. Kuna venye mambo yangu haiendi vizuri.
Mambo gani?
Kuna siupigie mwenye ulikuwa unasema nataka.
Oh, njaa ndugu yangu pia mimi ndo
Umetoka wapi?
Kuna vitu mambo yangu haiendi vizuri huku kidogo.
nimetoka tu kwa nyumba. Mambo gani haendi vizuri?
Kagas kameisha hivi sijui naweza fanya aje bana, kagas kameisha.
Kazi imeisha. Sasa mimi ndo napikanga na kazi yako.
Unaweza amua tu mara moja. Kito.
Hmm.
Mabedhe nikuulize na siku baya. Baya ni long time sijaona nani.
Nani?
Sijaona Becky wa.
Becky. Nataka kufanya nini na Becky sasa?
Ni long time sijamuona ni.
Tumemzoea tuko kwa timu kaka kawaida.
Kuna venye alikuwa na nini?
Sasa hatuna kakitu. Sasa Becky, unajua Becky sasa anatafutia watoto wa kule.
Wako usha oh.
By the Sheila shule alafu na anaitwa sijui nani?
Si watoto. Si yako na Sheila na ule mwingine. Sasa ni watoto. Liam.
Liam ya.
Oh.
Yeah. Oh. Sasa Kito uliamua tu unakaa tu single. Yaani kazi tukikuja sisi ndio tunaosha vyombo, sisi ndio tunapika chakula. Yaani Kito shida iko wapi?
Ah.
Ukiingia kwa nyumba hakuna amani, lazima ukiingia unapika wewe mwenyewe.
Hakuna amani. Unapata socks kwa meza Kito. Yaani si utapata bibi bwana. Hii maneno hii.
Mnataka aje? Swali.
Ah, mimi by the way nimekuja hapa kuambia ukweli Kito.
Si bora yani.
Mimi unajua wewe
Acha niwaambie kitu kimoja. Usiwahi lazimishwa kuoa. Unajua mimi ni vijana wadogo, mimi nawaambianga.
lakini Kito hapana. Sikiza. Sikiza.
Hata sikiza, hata mtu kwa kusema ati miaka yako inaenda oa.
Kito pia wewe ni mdogo bado.
Yeye ameambiwa ama naongea aje na mti hivi.
Sikiza. Ni ukweli lakini Kito unajua?
Mtu anakuambia Marcus ati miaka yako Watu wa rika yako wote wameoa, wewe oa.
Walio na wao hujaoa.
Na yeye pia watu wa rika yake wengi wamekufa.
But Kito, unajua si hata hivyo.
Nani amemkumbusha akufe?
Lakini hata kujitetea hiyo na hiyo unajibu.
Unajua Kito yuko hivi.
Eh.
Mi by the way sifurahiangi.
Wewe wewe umeoa.
Unaingia kwako. Mi sijaoa lakini nataka tucompare.
Alafu sasa
Ndio sikia, nataka tucompare kwanza Kito.
Bele kitu very soon mimi naoa mbele yako.
Unaona?
wewe oa.
Wewe nikiingia kwako, socks kwa meza. Sijui unapata mchele ilikuwa 2 days ago iko pale.
Hiyo ndo maisha sasa.
Nyumba ndio inakaa tu venye inataka.
That is being a bachelor.
Alafu unapata ananiambia Namu TV.
Ona check, ona takataka, uwanga wanatupa by the kuna watu uwanga wanabeba naye lakini anayeka tu anasahau anatoka anaenda.
Aya, unaona anakuja anasema Namu TV, unioshe kasahani pale tupike. Sasa hiyo ni kazi ya kuoa.
Si ndio? That is bro code bwana.
Mbona hutaki kuoa?
Bro code.
That's what.
Being a bro code.
Broko. Broko da wewe, mbona broko da hapa bwana?
Bro code bwana, mnasaidiana.
We ni uoa.
Unakuja bro ni aje bro nisaidie hii. Bro sijui nini.
Lakini imagine ukikuwa na bibi, inaweza kuwa namna gani? For example,
Ndio
Okay, for example, kwa mfano
kwa mfano tu venye
ngoja kwanza. Acha nikuulize swali moja. Venye tumeng'ang'ana by the way, tumeenda ma mission mingi. Unaweza ona nani amekusaidia sana hapo hivi? Yaani kwa ma mission tukikuwa na Nam, Marcus obvious na kuanga hapo hivi tukikuwa na
Kwa mission. Kila mtu anasaidianga mahali pake. Siwezi sema hakuna mtu amenisaidia. Wewe umenisaidia kwa kamera.
juu ya mwanamke, yani naongelea mwanamke hapo hivyo katikati.
Na hakuna mwanamke tumeenda na yeye mission yake tukasaidiana.
Oh.
Ni kama tu ukiletewa nyama na samaki waseme gani tamu. Kila kitu ni tamu kulingana na flavor yake.
Yes. Sasa lakini sasa hapo umeongea.
Ni ukweli. Nimeelewa flavor ya samaki ni tofauti na ya nyama ni tofauti.
Sasa mimi kuniambia ati nani wewe umenisaidia kwa kamera. Perfect. Namu amenisaidia pia pale kwa kamera na kuhost.
Very perfect.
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 Na kuedit.
Na tulikuwa timu kubwa.
Sasa
Anyway, lakini Kito, unajua wanasemanga lisemwalo lipo na kama halipo laja.
Large.
gani hilo?
Njoo hapa kaka.
Gani hilo laja na haliji? Gani hilo?
Lakini unajua kijana kuanga na mchezo.
Sasa kitu iko hivi. Unajua hizi pilika pilika zetu at the end of the day nilikuwa nasemanga, unajua unatembeanga unatafuta unga au mkate wa kila siku, but at the end unafaa kuwa na mahali pa kujiliwaza. Sasa kuna kitu iko hapa. Kitu by the way, tuambie ukweli, kati yako na Becky ni nini?
Kati yangu na Becky. Wewe unaona nini inaendelea? Nianze na wewe na akili yako.
Unajua wanasemanga.
Unajua mimi before mimi niongee kitu, mimi naambianga mtu hivi nisikize Namu na Marcus. Mimi natakanga mtu ufikirie venye unataka.
Sikiza. Unajua wanasemanga lisemo.
Unajua sasa hii Namu, acha nikwambie.
Unajua wanasemanga ukisikia kwa watu wawili watatu jua lipo.
Watatu, wawili watatu.
Namu, acha nikwambie kitu. Sasa akili yako ikisema Becky ni mtu wangu, si ndio? That is your mind. Na mimi nikuje nikwambie Becky si mtu wangu. Bado tu utashuku. Na yeye alisema lakini venye. Sasa mimi nasemanga hivi.
Like hata hatukuwa tunaongea hata hiyo story, ni venye tu tumejama okay, mjibu tu basi ya.
Si huyu ameniuliza yani relation yangu na Becky ni gani? Sasa wewe mwenyewe jua venye wewe unajua sasa. Hiyo yako yenye unajua, kubali maamuzi yako.
Lakini wewe ukiangalia hivi, Kito, huoni kaa Becky anaweza fanya mambo makubwa sana akiwa na wewe?
Kubali maamuzi yako.
Unajua vitu vingine.
Becky amefanya mambo gani?
Beki si mtu mzuri.
Hai, hapa kuna kamba tu.
Sasa kuja tu kuja uandika ina no.
Anika tu bwana.
Sasa ndio mimi nakuambia kila mtu ana maamuzi yake. So mimi siwezi sema ati maamuzi ati oh sijui nini. Wewe kuwa na maamuzi wako.
So nasema story na Becky, you never know ex.
Mimi na Becky hakuna kitu iko hapo.
Kuna wimbo Bien alisemanga, habari mbaya zimenifikia, adui zangu wananikulia, I must be cheating nikikudanganya inani.
Kia kulia Kenya Nairobi sana Nairobi, yula ananipea pia nakupea,
So iko hivi, unajua Kito tusiku, unajua Kito iko hivi.
Ati anasema nini?
akituletea anakula fea, zote tuna share.
Acha ufale.
Ama ni aje?
Kumbe uko na hidden talent.
Unaona ile tani.
Mimi ni msanii.
Unaona wewe ni msanii basi.
Huyu ni msanii lakini hawezi jiandikia wimbo, labda umwandikie aimbe.
Huyu jamaa ni msanii. Haya, anaweza hivyo kama
Kito, ndio mambo iko namna gani?
Yeah. Iko aje?
Sisi tulikuwa tunataka ikuwe hivi.
I just
Sisi tulikuwa tunasema aje? Sisi tulikuwa tunaona tu bana. Unaweza amua tu kidogo kae na Becky bana.
Mimi nikae na Becky. Kana.
Sasa unajua tuko na unajua iko hivi, sikiza Kito.
Hapana, hajamaanisha hivyo venye unafikiria.
Sikiza Kito.
Wewe unafikiria, ngoja kwanza, wewe unafikiria nini kwanza?
Hadi mimi nikae na Becky.
Unafikiria nini? Unafikiria nini kwanza? Akisema ukae na Becky.
Nyinyi ndio mnasema nikae na yeye, nikae na yeye kivipi?
Kito, unajua mimi nimekaa na wewe na sijaona mtu mwenye unaweza sema ati unaweza enda mbele ya watu useme
Anaona mtu.
Wewe mai ni shuku na Becky.
this is my girlfriend.
Wewe mai ni shuku na Becky.
Unajua sisi sema, lakini unajua watu wenye wanaona. Unajua unasemanga ukisikia watu watatu wakisema.
Ni watu wanashuku. Sasa waacha hao watu waone.
Lakini pia mimi naona.
Na wewe mwenyewe unajiona aje na Becky?
Mi sioni chochote.
Okay, wewe na Becky unaona mkienda aje?
Hakuna. Sasa hivyo ndo
Kitu unajua sisi ni wanaume tunafanyanga hii kazi
hakuna kitu kama hiyo.
Ah, lakini ona cheki situongee tu tufanye hivi.
tunaelewa. So iko hivi man. Sisi Becky, mi Becky ametuma hapa ni buni nikwambie kitu kidogo. Mi Becky, sisi tumepata message hapa.
Ametuma nani? Becky ametuma nani?
Hapana, hata si Becky ametuma.
Nani ametuma? Si mnasema kuna nani Becky?
Let me show you something. There's some message, a very important message.
Okay, kuna message fulani. Mimi hata nikusomee hii message Kito.
Msomee tu hiyo message.
Inasema hivi.
Achana tuna Becky. Okay, achana tuna Becky.
Acha na wewe.
Okay.
Kuna tu message imekuja.
So soma tu hiyo message ya.
Hii message inasema hivi. Ni aje Marcus, kuna kitu nilitaka kuni help alafu ni confidential kiasi.
Yeah.
Let me go straight to the point. Napenda brother yako na sio jokes. Rumors ziko all over about us and it's true. I feel it in my heart. Okay, personally I find it hard to talk to him about it. Ndio maana nilitaka nikutume wewe you talk to him about it please.
Nani ametuma mwingine kwangu sasa?
Nimege.
Wewe una
Brother yako mgani Marcus?
Hiyo message ah?
Brother yako mgani? Sijaona jina hapa.
Waona za vile nani ametumia message.
Unajua tuko na mabrother wengine wako nyumbani.
Wengine wanaitwa Marcus, wewe pia wewe.
Sasa wewe unaona aje hii message?
Sasa nani amekutuma Marcus?
Wewe ukigezi hii message inaweza kuwa ya nani?
Hiyo message inaweza kuwa ya nani?
Mimi sijui
Ukigezi.
Juu nimetumia na mtu mwenye sijui, hiyo ni fact.
hebu.
Hiyo na maana tunakuuliza kama Becky
Hebu.
Oh,
unaweza
Huyo mtu ameandika nani? Nani ameandika message?
hajaandika jina. Wewe
Amekutuma kwangu.
yeah.
Wewe unaona anaweza kuwa nani ukikaa tu hivi uangalie angalie. Ni mtu tu mnajuana.
Mimi simjui sasa.
Fikiria tu, rudi tu nyuma kidogo.
Nyinyi ndio mngekuja mseme tafadhali huyu mtu
Hii message ni ya jana Kito.
mngekuja mseme tafadhali tumepokea barua.
Ona cheki nikuulize swali. Oh, ngoja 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 nikuulize swali.
Barua kwa
Unakumbuka jana venye tuliachana na wewe? Nikasema naenda kuedit video.
Yes.
Yeah, hiyo time venye tu nilitoka hivyo. Alafu message ikaingia. Sikutaka kupigia simu.
Ni nani ameandika message?
Wewe ulikuwa na nani kwa?
Nani ameandika message?
Wewe ulikuwa na nani kwa juu uliingia jana jioni?
Mimi jana si nilikuwa peke yangu jana. Jana nimeshinda kulala. Jana mimi nimeshinda kulala kwanza.
Ah,
Sasa iko hivi. Marcus, mwambie tu ukweli sasa.
naambia nani ukweli?
Mwambie tu venye mambo iko.
Wewe unamwambia ukweli.
Sisi sikiza Mark, tuache tusile tumekuzungusha zungusha ama nini.
Jana
Sisi tumetumwa na Becky.
Peke yake ametuma kwangu.
Yeye ndiye ametuma hii message.
Akasema nini?
Unaona una smile.
Anasema alikuwa nini?
Yaani nashangaa.
Anasema alikuwa nini?
Ametuma kwangu.
Nashangaa.
Yeye mwenyewe ameona ni ngumu kukuface.
Sasa Becky akawatuma nyinyi kwangu.
Akasema tuongee na wewe. Sasa shida iko wapi?
Hebu ngoja, hebu acha sasa unacheka ni nini kufanya hapa hivi ya kucheka yenye kucheka?
Hii message imetoka kwa Becky.
Ona.
Soma.
Ngoja. Hizi hata. Wewe mwenyewe soma hii message. Hebu kwanza soma tu.
Simama. Sisi tunafanyanga vitu ka.
Usimama usome, usiseme ati sisi tumeandika message oh ni aje.
Ai, ni aje Marcus, kuna kitu na
Wacha ongee. Wacha.
nilitaka unihelp alafu ni confidential kiasi. Let me go straight to the point. Napenda brother yako na sio jokes. Rumors is all over about us. And it's true, I feel it in my heart. Okay.
Aya, hapo hivyo juu ni nani?
Okay, bro. Personally, I found it hard to talk to him about it. Ndio maana nilitaka nikutume wewe you talk to him about it please. Ni Becky amekuandikia.
Hapo hivyo juu umeona.
Acha nikwambie kitu kimoja. Maybe ni yeye. Sababu mimi na Becky kuna respect. Na mkuja hapa.
Acha nikunywe maji bana.
Maji gani? Acha niwaambie. Hiyo message ni ya nani?
Eh?
Ni ya Becky.
Oh bwana inatoka. Sema imetoka.
Acha niwaambie.
Wewe imesoma nani?
Mimi na Becky kuna respect. Acha niwaambie. Mimi na respect Becky. Maybe yeye akuwe na akili yake. Lakini mimi na respect Becky.
Ah, kitu hakuna kale kadini kale kadini wanaume wadai.
Kito wa wanaume tunajuana.
Hapana, mimi
Unaelewa?
Sini.
Kwanza tuseme tu kwanza tuseme ukweli,
na respect Becky. Hai. Na
Kito.
aseme ukweli.
usiende kwanza nakuja.
Kito sikia.
Unacheki?
Usiende kwanza.
Kito sikia, sikia.
Ile kitu ya last year mimi niligonga. Aya, tuanzie hapo hivyo mimi niligonga.
Sikiza. Sikiza Kito iko hivi.
Aya, tuanzie.
Mimi nawaambia tu ukweli.
Sikiza wana mimi wewe unaniamini. Mimi ni kijana yako ya kazi. Marcus kijana yako ya kazi, si ndio?
Ya kazi.
Sasa nyinyi mnataka tufanye deal ama?
Sasa haya ongea hii kitu bana. Tujue hii kitu bana.
Tuseme tu ukweli tu. Kwani kusema ukweli pia hapo hivyo.
Kama unataka
Ona cheki, acha kunitumia tumia ma message, nimwambie tu direct, hata pia mimi nimwambie Becky ni hivi kitu amekubali.
Enda umwambie. Enda mumwambie.
Unajua ame request kwangu.
Enda mumwambie kitu amekataa.
Hapana Kito.
Hataki.
Kito sisi ni wanaume bana.
Nikwambie kitu kimoja.
Unaona
The moment utakuwa kazi yako hata na mukwe kazi yako, uanze kuinvolve na client wako, Unaharibu kazi yako kitu ya kwanza. Acha nikwambie kitu kimoja.
Hapa tuongelee kazi.
Sasa umekasirika, hatuongelei kazi.
Hapa tuongelee kazi.
Hakuna, si Becky tumemjua sababu ya kazi.
Eh.
So Becky ni mtu wa kazi.
Hatuongelee story na kazi hapa.
So the moment utakuwa kazi yako na uanze kuleta maujinga ujinga na watu wako wa kazi, unaharibu kazi yako.
Ona
Wewe unaona the best thing what you can do. Wewe wacha ikue venye iko.
ona cheki, ona, ngoja acha na mfano kwanza, nataka kuuliza swali moja kwanza.
Kwa mfano
Cheki niwe venye tunafanya kazi, tunafanya wote. Hauna mwanamke?
Mwanamke.
Mwanamke tu ama kademu mahali.
Mimi sikosi mtu, niko na mtu.
Marcus ako na yeye.
Uko na mtu, si ndo tunasema hivyo. Hebu mweke kando, usiweke kwa kazi. Haya, fikiria sole mwenye ako.
Huyo mtu mgani?
Mweke kando, usimweke kwa kazi.
Mko na upumbavu.
Au tunaongea kando.
Nyinyi mko na ujinga, sawa?
Jamani.
Mko na ujinga damu.
Kwanza alipigia simu mara tatu kwanza.
Kito, kuja.
Kuja hapa hivi, acha
Ah, Kito, sikiza.
Hakuna kitu kama hiyo.
ubwana.
Kito,
Hizo biashara zenu mimi sifanyi.
Kuja.
Endeni mumwambie Kito amekataa. Juu hata mimi siwezi mpigia simu.
kuja tuongee huku. Sasa unaenda wapi?
Hakuna kitu tunaongea naam.
Wewe unataka kwenda.
Naam.
Sikiza Kito, iko hivi, iko hivi.
Alipigia karibu mara 4 by the way simu jana.
Hakuna.
Kito, acha nikwambie ukweli. Hizi vitu sisi ni sisi hatujalipwa kitu
Amewalipa ngapi? Mkoja mliko.
Hajatulipa.
yoyote.
Message ndio hii Kito.
Haya sawa. Haya.
Usome message.
Mwambie hivi, si ako na namba yangu.
Ni nini?
Mwambie anipigie. Mwambie sasa tumemwambia sasa amesema mpigie.
Mwanamke alikwambia direct anakupenda bana.
Ndio maana ametumiana huko.
Anapitia kando kando.
Kito, kuja useme ukweli bana. Kama uko na ka feeling tumwambie tu wenyewe. Kito anasema pia yeye ako na ka feeling.
Mimi sina. Kusema ukweli sina, hakuna haja niwadanganye. Mimi na Becky we can't do nothing.
Ai Kito, na online venye mmechachisha huko.
We can't do ai hakuna. Mimi na Becky hapana.
Online venye mmechachisha huko.
Becky by then namrespect kitu ya kwanza. Becky namheshimu kiyeye. Na hata achana na Becky, any client mwenye uko naye ukianza kumuinvolve kwa mambo yako, unaharibu kazi yako wana. Kuna watu hapa nje wanaharibu kazi. Hata juzi mmeona tumefanya nini juzi? Juzi tumefanya podcast ya kuongelea mabosses na watu wa kazi. That was what we have been looking for.
Lakini unajua sasa wewe
Kuwa mtu
Ona cheki.
unajua wewe si boss.
mzuri kwa watu wako wa kazi.
Ona cheki.
Unajua wewe si boss wa nani?
Ona, ngoja niulize, ngoja tu niulize swali kitu moja tu. Cheupe, keupe, unaacha.
Imagine mnaweza toa watoto wanakaaje.
Unaacha.
Imagine hata Ruto alisema, sikiza, hata
Ati cheupe keupe.
Cheupe keupe, unaacha.
Ruto mwenyewe alisema kama wewe ni mweusi, tafuta mweupe akusaidie kupaka watoto rangi.
Wewe ni mweusi bana.
Wewe hutaki? Shida iko wapi? Wewe hutaki? Hutaki kupaka watoto rangi?
Hiyo ni uongo. Mimi sitaki. Enda hata sitaki kujoke na nyinyi. So mnaanza hata nyinyi kuharibu kazi, si ndio?
Hata pia mimi nilikuwa nataka kukimbia mahali zetu niaje tuko tu hapa.
Ah. Mnaanza kuharibu kazi, si ndio? Tafadhali msiniambie. Enda mwambie amekataa.
Ona sasa,
Ah, Kito.
Siko ubaya Namu TV.
ona tumpigie tu simu basi
Mimi
Ah, mpigie simu
tumwambie.
siwezi mpigia.
saa hii. Mpigie simu mwenyewe umwambie Becky.
Nianza aje kumpigia simu?
Umwambie Becky yenyewe nimereceive message yako na iko hivi na hivi na hivi.
Nimereceive message lakini nimekataa.
Ah, mimi mpigie simu.
Mbona unataka kumpigia?
Mbona?
Unataka kumpigia kama hatuyuko.
Wewe.
Anataka kupigia kama?
Unataka kumpigia kama hatuyuko. Eh, si hataki kumpigia saa hii.
Anaenda kujificha mahali apigi.
Hakuna kitu kama hiyo. Acha niwaambie tu ukweli. Si eti hata nikimpigia simu sasa hata ataona ni kama sasa hata wacha ninyamaze tu ajue hakuna kitu nyinyi mnyamaze tu ajue hakuna kitu mmeniambia.
Sasa sisi tutaulizwa, tutamwambia tumepewa majibu inakaaje.
Nyinyi mwambie tulimwambia.
Alafu
Simwambie tu mlimwambia.
hapa kuna hidden agenda.
Yaani tuseme ngoja kwanza kitu, hebu ngoja ona, unisikie kwanza ndio
Hapa kuna hidden.
Mimi nawasikii.
tuende. Leo ngoja nikuulize swali, leo ni siku gani?
Leo ni Monday.
Leo ni Monday, si ndio?
Eh.
Wacha tuseme tu ukweli by the way hapa hivi. Becky umesema no way.
Ah, Becky ni best yangu, Becky ni mtu tumesaidia. Becky ni mtu maybe tunaweza mpea ka spot ka kazi hapa kidogo kidogo.
Na hii message.
So tukianza hizo mambo, hizo message nyinyi ndio mjue enda maybe naam. Maybe mchukuane.
Tena ngoja.
Eh? Maybe mchukuane naam, hata mimi nimechoka.
Kwa kuja sawa.
Hakuna acha pia mimi nikunywe hiyo maji yenu bwana.
Kunywe maji. Wewe hata unakuja kufanya nini?
Oya, achana na maji.
So Kito, mimi nataka kuambia ukikuja hapa Kito, acha kushinda hapo.
Wewe wacha msiniambie hiyo kitu. Mimi sitaki. Ah.
Kito,
Sikiza naam. Nimeanza ujinga.
Kito. Kito.
Sasa
Sasa unataka aje?
Sikiza. Sikiza.
Mimi umeanza ujinga.
tupige simu.
Kito. So, ngoja Marcus.
Tupige simu.
Amewalipa ngapi?
So Kito.
Eh.
Mbele ya kamera.
Kamera iko wapi?
Unataka kusema wewe na Becky hakuna kitu mbele ya kamera.
Akona for example let ona ni cheki ni Marcus ameseti, Marcus ameseti vitu ziko salama, ziko vula hivi.
Kama kamera iko. Nasimama hapa. Hata sasa mkileta kamera. Hata sasa mkileta kamera. Mfanye aje? Ama mchukue simu yangu mnisanitize. Hata namba ya Becky mimi sijasave kwa simu.
Leta simu tuangalie.
Wallahi namba ya Becky hata mimi sijasave.
Leta hiyo.
Leta tuangalie, leta tuangalie.
Kwa nini kuna nini? Mimi hata sasa mlete kamera tu record.
Search jina Becky.
Hebu chukua, hebu andika hii namba kwanza tuone itasoma aje.
Aya eh. Aya. Andika namba ya Becky hapa kama italeta jina. Mnaniekelea mambo hapa. Andika. Andika namba, ikileta jina mniite umbwa. Ya nini?
Ya nini? Ya nini? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi?
By the way, guys,
Fanya aje?
Sijasema.
Kito. Sasa nataka usimame hapa.
Eh, nimesimama.
Kito, nataka Nataka
Ni yape sasa, ni yape.
Haya, wapi?
Marcus, nataka asimame.
Eh.
Nataka uangalie ile kamera iko pale juu. Uambie watu ya kwamba wewe na Becky.
Mnanirekodi. Na pesa yako ni record. Sasa hii nimewasoma.
Wewe angalia pale juu. Eh.
Lakini washuku, mkinifikiaga si watu mnaniita. Kuna possibility mkawa. Ay ay ay.
Guys, tuliwaambia tumeficha hii kitu haiwezi ona hii
Mmezoea kunirekodi sio? Hata siongei.
Ah ah, wewe shika sasa, shika sasa ndio isalimia hata mafans. Sasa ongea sasa. Wewe hukujua mbona tunataka kuongelelea hapo.
Waambie hi. Tell them hi. This is not your TV now, it's your TV. Hebu waambie hi.
Lakini Becky hajawatuma, si ndio?
Eh?
Before niongee hajawatuma, si ndio?
Hapana,
Ulikuwa unataka tutume?
Hapana, ule hajawatuma.
Hajatutuma, tuseme tu ukweli.
Oh, ilikuwa nini sasa?
Hajatutuma.
Lakini ulikuwa unatetemeka kiasi.
Lakini kenye najua hata Becky hawezi watuma. Sababu pia Becky ananirespect kimimi tu. Kwa hiyo mlikuwa mnanirecord,
Sasa wewe na Becky hakuna kitu.
Mimi na Becky hakuna kitu.
Sasa na hao mafans wanasemanga ati
Sasa hao mafans wanasemanga, wacha mlikuwa mnanirecord niseme.
Waambie.
Oh.
Waambie.
Tafadhali mwacheni kujichazia mambo. Na mimi nasema mtu ukiongea kitu na mtu hata kitu nimekuelezea hapa. Mimi sasa ukikuja hapa useme Kito ako na wanawake sita. Mimi siwezi kuambia niko no need ya mimi kujiexplain. Na jiexplain nini?
Ni ukweli uko na sita.
Siwezi jiexplain. Sina. Siwezi jiexplain. Wewe endana na akili yako.
Oh.
Endana tu na akili yako venye wewe unataka. So the thing is here, mimi mwenye anajiekelea ati Becky ni wangu, wewe enda na akili yako. Na mwenye unasema mimi siko na Becky, enda na akili yako.
Becky ni waki. Enda na hiyo akili yako, Becky ni waki.
Becky ni waki.
Wewe enda tu na akili yako venye unataka, mimi siwezi change mind yako. Ya nini change mind yako?
Tena nasikia wanasema ati wewe ni aje, mara wewe ni aje, waende na akili yao.
Ati Kila mtu aende na venye anaona ako sawa.
Ni sawa. Nakupenda kwa hiyo msimamo.
Si ndio kweli?
Uko na msimamo thabiti.
Kila mtu tu aende na usichange mind ya mtu.
Msimamo. Sawa.
Mbona una change mind ya mtu?
Ambia mafans neno la mwisho.
Mbona uji expect? Okay, hawa watu wamezoea kunirekodi. Na nitawapiga prank tu mmoja.
Yetu huwezi tufikia.
Wewe sasa uko chini bana, wewe sasa uko chini.
Mmoja. Nawapiga tu mmoja kila wa Kakamega atajikuta Kakamega, wa Western atajikuta Western, Webuye, kila mtu atajikuta kwao hapo kwao kwa kijiji. Na nikwambie rudi Nairobi sasa. Serious. But thank you. Thank you for making me feel like this. Eh?
So guys,
What?
Like I have true brothers.
You have true brothers.
Yes. Malizeni mambo yenu. Thank you my true fan, my people. Welcome.
Toka hapa hivi hata uishi.
Wewe enda.
Okay guys.
Enda ulale. Roll nda roll.
Nawaambia aje.
Waambie nini unataka kuambia alafu mimi nimalize.
Guys, mimi nasema thanks but tumejaribu lakini amekuwa mgumu. Amekuwa mgumu. Mbona anakuwa mgumu bana?
Ni mgumu.
Malizia nikate ikamba.
So guys, mimi nasema thank you so much for your time. Thank you so much for tuning in. Mimi naitwa Namu TV na pia nawakaribisha kwa Namu TV. Make sure unatembelea pia channel yangu naitwa Namu TV, subscribe, like, comment and share huko. Pia kuna mambo mazuri mazuri kwa huko na nita appreciate for that. But before that, pia make sure tunafika 15K subscribers. Tuko 11,000 subscribers kwa hii Kito Smart KE official. Make sure tunafikisha 15K subscribers and we will appreciate for that. Wale wa timu kubwa ile ya Kito Smart KE TV pia subscribe hapa. Tupatane next time. Mungu awabariki sana. Bye bye.